Kila siku, muuzaji chakula kando ya barabara alimpa chakula mvulana mdogo asiye na makazi kutoka kwenye mgahawa wake mdogo. Hakuwahi kuomba malipo yoyote. Hakujua historia yake. Lakini asubuhi moja tulivu, jambo la ajabu lilitokea. Magari makubwa manne ya kifahari aina ya Range yalisimama mbele ya duka lake, na maisha yake yote yalibadilika kwa njia ambayo hakutarajia. Watu hao waliokuwa kwenye hayo magari walikuwa ni wakina nani? Na mvulana huyo alikuwa na uhusiano gani wa kweli na watu hao? Tulia na ufuatilie tunapozama katika hadithi hii yenye kugusa moyo. Katika kona tulivu ya Dar es Salaam, mbali na barabara zenye shughuli nyingi na nyumba nzuri, mvulana mdogo alitembea peke yake. Jina lake aliitwa Austin. Alikuwa na umri wa miaka 6 tu, lakini maisha yalikuwa yamemfanya ahisi kama mtu mzima. Kila asubuhi, kabla jua halijachomoza kabisa, alitoka nje ya jengo ambalo halijakamilika alimoishi na mama yake. Alikuwa akinong'ona mwenyewe, lazima nipate chakula leo. Mama anahitaji kula. Mama yake Austin, Vivian, alilala akiwa dhaifu ndani ya chumba kidogo kibaya walichojitengenezea kwenye jengo hilo ambalo halijakamilika. Alikuwa akipambana na ugonjwa wa figo na siku nyingine hakuweza hata kuinua kichwa chake. Hata hivyo, kila wakati Austin alipotoka nje, alijaribu kutabasamu. Austin, alinong'ona kwa upole. Tafadhali kuwa mwangalifu na urudi nyumbani mapema. Nitafanya hivyo mama, Austin alijibu kila wakati, akimshika mkono kwa sekunde chache kabla ya kutoka. Lakini maisha hayakuwa magumu kiasi hiki siku zote. Miaka kadhaa kabla hajazaliwa, mambo yalikuwa tofauti. Vivian aliwahi kuwa mwanamke kijana mwenye furaha. Alimiliki duka dogo la bidhaa, biashara aliyoianza mara tu baada ya kuhitimu chuo kikuu. Aliuza mchele, maharagwe, maziwa, mkate na vitafunwa vidogo. Duka lake lilimsaidia kulipa bili zake na kumpa tumaini la maisha mazuri ya baadaye. Wakati huo alikuwa pia katika mapenzi. Jina la mwanaume huyo lilikuwa Gabriel. Walikutana shuleni. Alikuwa mwerevu, mpole na mwenye ndoto nyingi. Alitaka kusafiri kwenda nje ya nchi kusomea shahada yake ya uzamili. Hata alipata ufadhili wa masomo, lakini hakuwa na pesa za kushughulikia hati zake za kusafiri. Vivian alimwamini sana kiasi kwamba alitumia karibu akiba yake yote kumsaidia. Alimwambia Gabriel, usijali. Siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Siku zote alijibu, asante Vivian. Ninaahidi nitakufanya uwe na fahari. Gabriel alipopata pesa alizohitaji, alisafiri kwenda nje ya nchi. Walipigiana simu kila siku. Vivian alicheka aliposikia sauti yake. Alikuwa na uhakika maisha yao ya baadaye yalikuwa yenye kung'aa. Lakini kisha kitu kilibadilika. Wiki mbili baada ya kufika nje ya nchi, simu zake zilikata ghafla. Vivian alijaribu kumpigia tena na tena. Alikuwa na wasiwasi, alilia, aliomba. Kwa nini siwezi kumpata? Aliendelea kujiuliza. Hakuna jibu lililokuja. Kisha katika wiki nyingine mbili alianza kugundua mabadiliko fulani mwilini mwake. Alijihisi dhaifu. Alijihisi mgonjwa. Alijihisi tofauti. Alienda hospitali na daktari akamwambia kuwa alikuwa mjamzito. Vivian alimkodolea macho daktari. Mjamzito? Alinong'ona. Nitamtunzaje mtoto huyu peke yangu? Lakini alifanya uamuzi wake. Aliutunza ujauzito huo. Na miezi kadhaa baadaye alijifungua mtoto wa kiume. Alimpa jina Austin. Austin alipokuwa, akawa mtoto mwerevu na mwenye furaha. Alipoanza shule ya chekechea, Vivian alifanya kazi kwa bidii kulipa ada yake ya shule na kumnunulia vinyago vidogo kila alipoweza. Hawakuwa matajiri, lakini walikuwa na furaha. Kisha kila kitu kilisambaratika tena. Austin alipofikisha miaka 4, Vivian alianza kujisikia mchovu sana. Mwanzoni alifikiri ni msongo wa mawazo, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Miguu yake ilihisi mizito. Tumbo lake lilihisi dhaifu. Wakati mwingine alihisi kama angeanguka. Asubuhi moja, Vivian alijaribu kusimama na kuchukua maji kidogo, lakini miguu yake ilikuwa dhaifu sana na karibu aanguke. Austin alimshika nguo zake haraka kwa mikono yake midogo. Mama, kuna nini? Austin aliuliza, macho yake yakiwa yamefunguka kwa wasiwasi. Vivian alilazimisha tabasamu dogo. Samahani mpenzi. Mama amechoka tu. Usinijali.
Austin alimwangalia kwa kuchanganyikiwa, lakini kwa wasiwasi. "Mama, kaa chini," alisema kwa upole. Lakini ndani kabisa, Vivian alijua kuna kitu hakiko sawa. Alienda hospitali. Baada ya vipimo vingi, daktari alikaa naye. "Vivian," alisema kwa upole, "una ugonjwa wa kufeli kwa figo. Unahitaji upandikizaji. Na hadi wakati huo, unahitaji kusafisha damu, dialisisi, mara mbili kwa wiki." Vivian alihisi machozi machoni mwake. "Gharama ya yote haya ni kiasi gani, daktari?" aliuliza. Daktari alisema ni pesa nyingi na lazima asafiri nje ya nchi kwa ajili ya upandikizaji. Vivian alijaribu. Alijaribu kwa kila alichokuwa nacho, lakini dialisisi ilikuwa ghali sana. Polepole, ndani ya nafasi ya miaka 2, akiba yake ilitoweka. Aliuza friji yake. Aliuza samani zake ndogo. Hata baada ya yote hayo, haikutosha. Hakuweza kulipa kodi tena. Hakuweza kulipa ada ya shule ya Austin, hivyo ilibidi aache shule. Yeye na Austin walilazimika kuondoka nyumbani kwao. Alilia alipokuwa amembeba mwanawe kutoka mahali walipokuwa wakipaita nyumbani. Walihamia kwenye kona ndogo yenye vumbi ya jengo ambalo halijakamilika. Alilisafisha kadri alivyoweza na kulifanya kuwa nyumba yao mpya. Sasa, bila duka na bila pesa iliyobaki, huku Vivian akiwa amelala hoi sakafuni nyumbani, Austin mwenye umri wa miaka 6 tu hakuwa na chaguo ila kutembea mitaani kila siku, akiomba, akitumaini mtu angempa pesa kidogo au chakula cha kupeleka nyumbani. Asubuhi moja, alipokuwa akitembea kwa miguu yake midogo chini ya jua kali, alishika tumbo lake dogo na kunong'ona, "Mama lazima asilale njaa leo. Lazima nipate kitu. Chochote." Austin aliendelea kutembea polepole kando ya barabara yenye shughuli nyingi. Magari na pikipiki zilipita kando yake. Alisonga kwa uangalifu, akiangalia kushoto na kulia. Alimfuata mwanamke aliyekuwa ameshika mfuko wa nailoni. "Shangazi, tafadhali, msaada kidogo," alisema kwa upole. Mwanamke huyo alimwangalia kwa sekunde moja, kisha akatikisa kichwa na kuondoka. Austin alimeza mate kwa shida na kujaribu tena. Alisogea kuelekea kwa mwanaume aliyekuwa akinunua kitu kwenye kibanda cha kando ya barabara. "Mzee, tafadhali, nina njaa." Mwanaume huyo alimpungia mkono kumfukuza bila hata kugeuka. Moyo mdogo wa Austin ulibana kwa maumivu, lakini aliendelea kutembea. Alijaribu kwa mtu mwingine, "Tafadhali, shangazi." Lakini alikunja uso tu na kusema, "Sina," kabla ya kuondoka. Baadhi ya watu walimpuuza kama vile hayupo. Wengine walimwangalia kwa huruma, lakini bado walipita bila kumpa chochote. Kila kukataliwa kulihisi kuwa mzigo mzito. Aliangalia chini kwenye miguu yake alipokuwa akitembea. Alijihisi mchovu, mwenye huzuni na mpweke. Lakini hakuacha. Alinong'ona mwenyewe, lazima mama ale. Lazima nipate kitu. Hivyo alifuta macho yake kwa mgongo wa mkono wake, akapiga hatua nyingine ndogo na kuendelea. Baada ya muda mfupi, aliona duka dogo la chakula kando ya barabara. Ilikuwa sehemu safi na ya kawaida yenye moshi uliotoka kwenye sufuria ndogo nje. Harufu nzuri ya chakula ilifanya tumbo lake kunguruma zaidi. Alisogea karibu hatua kwa hatua, karibu kana kwamba anaogopa mtu angemfukuza. Kando ya duka, aliona benchi ndogo ya mbao. Austin aliketi juu yake kwa upole. Aliweka mikono yake kwenye magoti yake madogo. Macho yake yaliwatazama watu waliokuwa wakipita. Hakusema neno. Alitumaini na kusubiri tu. Lakini bila yeye kujua, maisha yake yalikuwa karibu kubadilika kwa njia ambayo hakuwahi kufikiria. Na mtu mahali fulani alikuwa karibu kumtambua. Ndani ya duka dogo la chakula kando ya barabara, Nora alihama kutoka meza moja hadi nyingine. Duka lilikuwa lake, sehemu ndogo aliyoijenga kwa mikono yake mwenyewe. Haikuwa kubwa na haikuwa ya kifahari, lakini ilikuwa kitu pekee alichokuwa nacho. Duka hili lilikuwa njia yake ya kuishi. Alifuta sahani. Alihudumia chakula cha moto. Aliwasalimu wateja wake kwa tabasamu dogo hata alipohisi kuchoka. Alikuwa na umri wa miaka 25 tu, lakini alikuwa na majukumu mengi mazito mabegoni mwake. Kodi yake ilikuwa imeongezeka, akiba yake ilikuwa ndogo sana, na alitaka kurudi shule siku moja. Kila siku alipofanya kazi, alijiambia, "Nora, usikate tamaa. Endelea kujaribu."
Baada ya pilikapilika za asubuhi kuisha, alisimama nje na bakuli la maji yenye sabuni na kuanza kuosha sahani. Alipokuwa akiosha, kuna kitu kilimvutia. Mvulana mdogo alikuwa amekaa peke yake kwenye benchi ndogo kando ya duka lake. Miguu yake ilikuwa miembamba. Nguo zake zilionekana kuukuu. Lakini kilichomsimamisha Nora ni uso wake. Macho yake yalionekana yamechoka lakini yasiyo na hatia, karibu kimya sana kwa mtoto. Nora alitulia. Huyu mvulana ni nani? Alinong'ona mwenyewe. Aliweka sahani ndani ya bakuli na kutembea polepole kuelekea kwake. Alipomfikia, aliinama kidogo akijaribu kutazama macho yake. Hujambo, alisema kwa upole. Jina langu ni Nora. Jina lako nani? Mvulana aliangalia juu polepole. Austin, alisema kwa sauti ya chini. Nora alitoa tabasamu dogo. Austin, kwa nini umekaa hapa peke yako? Unamgoja mtu? Austin aliangalia chini mikono yake midogo. Alisugua vidole vyake pamoja. Kisha akasema kimya kimya, nina njaa. Macho ya Nora yalilainika mara aliposikia maneno hayo. Alimwangalia mvulana huyo kwa huruma. Kitu fulani kumhusu kilihisi kina zaidi ya njaa. Ilionekana kana kwamba alikuwa akificha ukweli wenye maumivu, lakini aliweza kuona alikuwa na njaa kali. Bila kuuliza maswali zaidi, alisimama haraka na kuingia ndani ya duka lake. Ngoja nimletee kitu cha kula, alinong'ona mwenyewe. Alichota chakula cha moto kwenye sahani na kuleta nje. Haya Austin, alisema kwa upole. Kula kwanza. Uso wa Austin uling'aa kidogo. Asante shangazi, alisema, sauti yake ikiwa imejaa shukrani. Lakini badala ya kula, Austin aliinua kichwa chake na kuuliza kwa upole. Shangazi, tafadhali una mfuko wa nailoni au pakiti ndogo? Nora alitulia. Ombi lake lilimshangaza. Kwa nini? Aliuliza. Austin alishikilia sahani karibu na kifua chake na kusema kimya kimya, nataka kupeleka nyumbani. Moyo wa Nora ulibana tena. Hakuelewa chochote bado, lakini alijua mvulana huyo alikuwa akisema ukweli. Alipuuza mshangao wake na akaingia ndani kuchukua pakiti ya chakula. Alirudi, akafunga chakula kwa ajili yake na kukifunga kwa upole. Haya basi, alisema. Shika vizuri. Austin alichukua nailoni hiyo kwa uangalifu, karibu kana kwamba alikuwa ameshika kitu cha thamani sana. Asante shangazi. Asante, alisema tena. Kisha bila kutarajia, aligeuka na kukimbia kwa haraka ya ghafla usoni mwake. Nora alimwangalia kutoka mlangoni, akiwa amechanganyikiwa. Kwa nini ana haraka kiasi hicho? Alijiuliza. Mvulana huyu anaficha nini? Kitu fulani kuhusu Austin hakikumtoka akilini. Na tangu wakati huo, alijua hadithi ya mvulana huyu mdogo ilikuwa mbali na ya kawaida. Austin alikimbia kwa kasi kadri miguu yake midogo ilivyoweza kumbeba. Alipofika kwenye jengo ambalo halijakamilika, aliteleza ndani na kufunga ubao ambao walioutumia kama mlango. Mama, nimerudi, alinong'ona. Vivian alilala kwenye mkeka mwembamba pembeni. Macho yake yalikuwa yamefunguka nusu. Hakuwa hata na nguvu ya kuinua kichwa chake. Austin aliweka chakula kwa upole kwenye mkeka. Kisha alikimbilia kwenye sahani za plastiki ukutani. Mikono yake midogo ilitetemeka kidogo alipokuwa akiosha sahani moja na maji kidogo, akijaribu awezavyo kuifanya iwe safi. Alichota chakula kwenye sahani na kumpelekea mama yake kwa uangalifu. Mama, tafadhali kula, alisema kwa upole. Vivian alimwangalia kwa macho dhaifu. Alitaka kuongea, lakini sauti yake ilishindikana. Hakuwa amekula tangu siku iliyopita. Mikono yake ilikuwa dhaifu sana kuinua kijiko. Hivyo Austin alipiga magoti kando yake na kuanza kumlisha kidogo kidogo. Aliinua kila kijiko polepole. Alimtazama mdomo kwa makini. Alimsubiri ameze kabla ya kumpa kingine. Vivian alifanikiwa kunong'ona, asante mwanangu. Austin aliitikia kwa kichwa, mama, kula kidogo zaidi tafadhali. Alipokuwa amekula kiasi cha kutosha, alimpa maji kidogo, akiongoza kikombe midomoni mwake ili asimwage. Kisha alichukua kitambaa kidogo na kumfuta mdomo kwa upole, vile vile alivyokuwa akimfuta yeye alipokuwa mdogo. Baada ya kumhudumia, alipakua chakula chake mwenyewe. Hakuketi kwenye mkeka.
Badala yake, alienda upande mwingine wa chumba kidogo na kuketi kwenye sakafu tupu. Alikula polepole, macho yake yakiwa yamekazwa kwenye dirisha lililo wazi. Alikumbuka shule. Alikumbuka kujifunza. Alikumbuka kukimbia na watoto wengine. Lakini tangu mama yake alipougua, hapakuwa na pesa za ada ya shule. Ilimlazimu kuacha kwenda. Ilimlazimu kukua haraka sana. Baadaye jioni, nguvu za Vivian zilirudi kidogo. Aligeuza kichwa chake kuelekea kwake. Austin, alisema kwa upole, ulipata wapi chakula? Austin aliketi kando yake na kushikilia ile nailoni kwa upole. Mama, niliona duka dogo la chakula barabarani. Niliketi kwenye benchi pale kwa sababu nilikuwa nimechoka. Shangazi mmoja alitoka nje. Jina lake ni Shangazi Nora. Aliniona na kuniuliza jina langu. Nilimwambia nina njaa na aliingia ndani na kuniletea chakula. Vivian alipepesa macho polepole. Nora, alinong'ona, humjui hapo kabla? Hapana mama, simjui. Alinisaidia tu. Alinipa chakula na nikamwambia nataka kupeleka nyumbani, hivyo alinifungia. Macho ya Vivian yalijaa machozi. Mungu ambariki, alinong'ona. Mungu aminue. Asiteseke kamwe. Asipungukiwe kamwe. Asitesahiri, alimwangalia kimya kimya. Machozi yake yalifanya moyo wake mdogo kubana kwa maumivu. Alitambaa karibu na kumkumbatia mama yake. Vivian alimshikilia kwa udhaifu. Mama, Austin alinong'ona, usilie. Nipo hapa. Walishikiliana hivyo, mama na mwana, katika chumba hicho tulivu, hadi macho yao yakafunga polepole na pamoja wakapitiwa na usingizi. Baadaye jioni hiyo, Nora aliingia chumbani kwake baada ya siku ndefu na yenye mkazo dukani. Aliangusha begi lake kwenye kiti cha mbao na kuketi chini huku akihema kwa uchovu. Miguu yake ilimuuma, mgongo wake ulimuuma, lakini bado alifikia begi lake tena na kutoa noti chache alizopata siku hiyo. Alivuta kisanduku kikubwa cha akiba kutoka kando ya rafu yake. Kilikuwa cha zamani na kilikuwa na tundu dogo juu. Aliingiza pesa ndani, noti moja baada ya nyingine. Noti zilipoanguka ndani ya sanduku, alinong'ona, tafadhali kuwa. Tafadhali kuwa. Alihitaji pesa. Kodi yake ilikuwa juu. Mipango yake ya shule ilikuwa inasubiri. Maisha yake hayakuwa yamesimama, lakini pochi yake ilikuwa imesimama. Alipomaliza, alikirudisha kile kibubu cha mbao kwenye kona yake na kulala kwenye godoro lake jembamba. Aliangalia dari kimya kimya. Chumba kilikuwa na joto na taa ilimulika kwa udhaifu. Akili yake ilijaa mawazo. Nitalipaje kodi mwezi ujao? Lini nitakuwa na pesa za kutosha kurudi shule? Kwa nini maisha yako hivi? Macho yake yakawa na unyevu. Alifuta uso wake kwa mgongo wa mkono wake na kujilazimisha kupumua polepole. Kisha ghafla alikumbuka kitu kilichomfanya atulie. Austin. Alimfikiria mvulana mdogo aliyekaa dukani kwake mapema siku hiyo. Mikono yake midogo, sauti yake tulivu, na hasa macho yake. Macho ambayo yalionekana kubeba siri ya huzuni. Nora alikaa kitako kidogo. Mtoto yule anaficha kitu, alinong'ona. Kitu ambacho anaogopa kusema. Alikumbuka jinsi alivyoomba nailoni ya kupeleka chakula nyumbani. Alikumbuka jinsi alivyokimbia haraka sana. Na alikumbuka jinsi alivyoonekana mwembamba. Alijiuliza yeye ni mdogo sana kutembea peke yake hivyo. Alilala tena polepole, akili yake bado ikiwa kwa Austin. Tabasamu dogo liligusa midomo yake. Angalau nilimsaidia leo, alisema kwa upole. Natumai yuko salama. Alitumai angekuja tena. Alitumai kumuuliza maswali. Alitumai kuelewa anapitia nini. Mawazo haya yalipojaa moyoni mwake, macho yake yakawa mazito. Nora aligeukia upande mmoja, akakumbatia mto wake na kuruhusu usingizi umchukue. Mapema asubuhi iliyofuata, Austin alitoka kwenye jengo ambalo halijakamilika tena. Nguo zake zilikuwa zile zile, tumbo lake lilikuwa tupu. Macho yake yalionekana yamechoka, lakini bado alinong'ona mwenyewe, lazima nitafute chakula kwa ajili yangu na mama. Alianza kutembea kando ya barabara, akihama kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Tafadhali shangazi, nisaidie na pesa kidogo, alimwambia mwanamke aliyekuwa amebeba mkoba. Alimwangalia kuanzia kichwani hadi miguuni na kukunja uso.
Ondoka, alifoka, akipunga mkono wake. Austin alihamia kwa mwanaume kando ya gari lililokuwa limeegeshwa. Mzee, tafadhali nisaidie chakula. Mwanaume huyo hakumwangalia hata. Alifungua mlango wa gari lake na kuondoka. Austin alitembea kwa mwanaume mwingine. Tafadhali mjomba, nina njaa. Sina, mwanaume huyo alisema kwa ukali. Watu wengine walimpuuza. Wengine walimfukuza. Wengine walimwangalia kwa karaha, kana kwamba yeye ni uchafu. Wachache walimwangalia kwa huruma, lakini bado walipita bila kumpa chochote. Austin alihisi kuzoea hali hiyo, lakini hilo halikuzuia maumivu. Miguu yake midogo ilikuwa ya moto, koo lake lilihisi kavu. Moyo wake ulihisi mzito. Lakini aliendelea. Ilimlazimu kupata kitu kwa ajili ya mama yake. Hakuweza kurudi mikono mitupu. Wakati huo huo, kule kwenye duka la chakula kando ya barabara, Nora alikuwa na shughuli nyingi akiwahudumia wateja. Alihama kutoka meza hadi meza akiwa amebeba sahani. Lakini kila baada ya dakika chache, macho yake yalienda barabarani. Anakuja leo? Alijiuliza. Yuko wapi yule mvulana mdogo? Alijaribu kuzingatia kazi yake, lakini akili yake iliendelea kutangatanga. Natumai yuko salama. Siku ilizidi kuwa ndefu. Jua lilisonga juu zaidi. Wateja walikuja na kuondoka. Bado hakuna dalili ya Austin. Jioni ilipokaribia, Austin alitembea polepole kando ya barabara yenye vumbi. Alikuwa nje kutwa nzima na hakuwa amepata chochote, hata sarafu ndogo. Moyo wake ulihisi dhaifu. Miguu yake ilihisi mizito. Alitaka kulia, lakini hakuna machozi yaliyotoka. Alinong'ona mwenyewe, mama atakuwa anasubiri na sina kitu. Alisimama kutembea kwa muda. Kisha kitu kilimjia akilini. Nora, mwanamke mwenye huruma wa jana, yule aliyempa chakula bila kumfokea au kumfukuza. Austin aliangalia angani kana kwamba anafikiria kwa kina. Niende kule tena, alinong'ona. Hakuwa na uhakika. Hakutaka kumsumbua. Hakujua kama angemsaidia tena. Lakini hakuwa na chaguo. Aligeuza mwili wake mdogo kuelekea duka la Nora. Hatua kwa hatua, dhaifu lakini mwenye matumaini, alianza kutembea kuelekea upande wake. Na kwa kila hatua ndogo, aliomba kimya kimya. Tafadhali awepo, tafadhali. Hakujua, lakini Nora alikuwa akimsubiri pia. Austin aliburuta mwili wake uliochoka barabarani, akipiga hatua za polepole na dhaifu. Tumbo lake lilikuwa tupu. Macho yake yalikuwa yamefifia. Alipofika kwenye duka dogo la chakula kando ya barabara, alijaribu kujifanya yuko kawaida. Alijifanya anapita tu, akiangalia huku na kule kana kwamba hakuja kwa ajili ya chochote. Alisimama karibu na kona, akitumaini angemwona. Nora alikuwa akifuta meza wakati macho yake yalipokamata kivuli kidogo kikisogea nje. Aliangalia juu na pale alikuwepo. Austin, aliita kwa upole. Austin aligeuka polepole na kutembea kuelekea kwake. Moyo wake ulihisi joto kusikia tu sauti yake. Habari ya jioni shangazi, alisema kwa tabasamu dogo. Nora aliinama kidogo ili aweze kuona uso wake vizuri. Austin, sikukuona tangu asubuhi. Ulienda wapi? Aliuliza. Austin alijigeuza miguuni pake. Aliangalia chini vidole vyake. Nilikuwa nikitembea tembea, alisema kimya kimya. Nilikuwa nikiomba kuona kama mtu atanisaidia. Nilitaka kupata kitu kwa ajili yangu na kwa mama yangu. Uso wa Nora ulilainika. Mama yako, alirudia. Yuko sawa? Austin alitikisa kichwa polepole. Hapana, shangazi, hayuko sawa. Hawezi kutembea vizuri. Anachoka kila wakati. Ye umepewa. Yeye ni mgonjwa sana. Moyo wa Nora ulibana. Ugonjwa wa aina gani? Aliuliza kwa upole. Austin alimeza mate kwa shida. Hawezi kusimama kwa muda mrefu. Analala chini kila siku. Daktari alisema anahitaji matibabu. Alitulia kisha akaongeza kwa upole. Hatuna pesa kwa ajili ya chochote. Nora alihisi maumivu makali moyoni mwake. Aliweka mkono wake kwenye bega lake dogo. Austin, nisikilize, alisema. Hauhitaji kutembea huku na kule hivi kila siku. Njoo hapa kila siku.
Nitakutunzia chakula. Austin aliangalia juu haraka, akishangaa. Kila siku? Aliuliza. Ndiyo, Nora alisema kwa uthabiti. Kila siku. Sina vingi, lakini sitakuacha wewe na mama yako mlale njaa. Macho ya Austin yalilainika. Asante shangazi. Asante. Subiri hapa, Nora alisema. Aliingia ndani ya duka lake na kuchota wali kwenye mifuko miwili ya nailoni, mmoja kwa ajili ya Austin na mmoja kwa ajili ya mama yake. Aliporudi aliinama na kumpa chakula hicho. Shika vizuri, alisema. Austin alishikilia nailoni hizo kwa nguvu. Asante, alinong'ona tena. Nora alimwangalia kwa karibu. Uso wake ulikuwa mwembamba sana. Midomo yake ilionekana mikavu. Aligundua hakuwa amekula chochote kutwa nzima. Huwezi kwenda nyumbani hivi, alisema. Kaa chini. Austin alipepesa macho. Lakini shangazi. Hapana, alikatiza kwa upole. Kaa. Unahitaji chakula sasa. Aliingia ndani tena na kutoka na sahani yake mwenyewe. Chakula alichokuwa amepanga kula kwa chakula cha jioni. Alikiweka mbele yake. Kula, alisema kwa upole. Wewe ni mtoto tu. Mwili wako unahitaji nguvu. Austin alimwangalia kwa macho makubwa. Kisha alikaa polepole na kuanza kula. Alikula matonge madogo kana kwamba hataki chakula kiishe. Nora alimwangalia kimya kimya, moyo wake ukimhurumia. Alipokuwa akila, alinong'ona akilini mwake, ni maisha ya aina gani anayoishi huyu mvulana mdogo? Na kwa mara ya kwanza alielewa kitu. Austin hakuhitaji chakula tu. Alihitaji mtu anayemjali. Na bila kujua, Nora alikuwa anakuwa mtu huyo. Austin alitembea nyumbani akiwa na mifuko miwili ya nailoni imeshikiliwa kwa nguvu katika mikono yake midogo. Barabara ilikuwa tulivu. Miguu yake ilikuwa imechoka, lakini moyo wake ulihisi mwepesi kwa sababu alikuwa na kitu kizuri cha kumpelekea mama yake. Alipofika kwenye chumba kidogo, alisukuma mlango wa ubao kwa upole. Mama, nimerudi, alisema. Vivian aliinua kichwa chake pole pole. Austin, karibu, alinong'ona. Austin aliitikia kwa haraka na kuweka mifuko miwili ya nailoni kando yake. Mama, angalia. Shangazi Nora amenisaidia tena. Amesema naweza kuja kila siku. Vivian alipepesa macho kwa mshangao. Shangazi nani? Shangazi Nora, Austin alisema. Mwanamke wa duka la chakula. Amenipa chakula tena mama. Amesema nisitembee huku na kule nikiomba. Amesema nije kwake kila siku. Macho ya Vivian yalijaa machozi. Sogea karibu mwanangu, alisema. Austin alisogea karibu naye, naye akashika mkono wake mdogo. Mungu ambariki mwanamke huyo, Vivian aliomba kwa upole. Maisha yake yajae nuru. Ametusaidia ingawa hatujui. Austin alitabasamu na kuketi kando yake. Tutakula hiki leo usiku, Vivian alisema, akinyoshea kidole moja ya nailoni. Hiki kingine tutatunza kwa ajili ya kesho asubuhi. Wote wawili walikula kimya kimya, wakishukuru kwa kila tonge. Baada ya kula, Vivian aliegemea nyuma kwenye mkeka wake, bado dhaifu lakini akiwa amefarijika. Austin alisema kwa upole. Mwanamke huyu Nora, lazima awe mtu mwema. Austin aliitikia kwa kichwa. Yeye ni mwema mama. Anaongea nami vizuri. Ananiangalia kama anayenijali. Vivian alitabasamu kwa huzuni. Unastahili kujaliwa mwanangu. Upande wa pili wa jiji, wakati huo huo, Nora aliketi kitandani kwake. Chumba kilikuwa na giza isipokuwa kwa taa moja ndogo. Alikumbatia mto wake na kuangalia dari. Alimfikiria Austin tena. Mikono yake miembamba, sauti yake tulivu, macho yake yaliyochoka. Alihisi kitu kizito moyoni mwake. Mtoto anawezaje kubeba maumivu kiasi hicho? Alinong'ona. Alikumbuka jinsi alivyokula chakula alichompa. Alikumbuka jinsi alivyoongea kuhusu mama yake. Alikumbuka jinsi alivyojaribu kuficha huzuni yake. Nora alipumua kwa kina. Natamani ningeweza kufanya zaidi, alisema. Natamani ningeweza kuwasaidia vizuri zaidi. Polepole aligundua hakuwa anafikiria tena kodi yake au ada zake za shule au akiba yake.
Wasiwasi wake wote ulififia nyuma. Usiku huu, moyo wake ulimhofia Austin tu, na hakuwa na wazo kwamba ukarimu mdogo alioonyesha ulikuwa karibu kumwingiza kwenye hadithi ambayo hakuwahi kupanga. Wiki tatu zilipita kimya kimya, na katika wiki hizo tatu, Austin alikuja kwenye duka la Nora karibu kila siku. Kila asubuhi, aliingia na tabasamu lake dogo. Na kila siku, Nora alimpa chakula kama alivyoahidi. Wakati mwingine ilikuwa wali, wakati mwingine maharagwe, wakati mwingine chochote alichokuwa nacho siku hiyo, lakini kila wakati alihakikisha haondoki mikono mitupu. Siku zilivyosonga, Nora alianza kuongea naye zaidi. Alimuuliza maswali madogo. Austin, usiku wako ulikuwaje? Mama yako alikula vizuri? Unajisikia vizuri leo? Na Austin alimjibu kwa uaminifu, kwa sababu alimfanya ajisikie salama. Muda si mrefu alianza kusaidia dukani. Nora alipojaribu kuosha rundo la sahani, Austin angesogea karibu na kusema, "Shangazi, acha nikusaidie." Nora kila wakati alitikisa kichwa. "Hapana Austin, wewe ni mtoto tu. Nenda ukakae." Lakini Austin alisisitiza. "Shangazi, nataka kukusaidia. Wewe unanisaidia pia." Kabla hajajua, alikuwa tayari akiosha sahani moja baada ya nyingine kwa mikono yake midogo. Nora kila wakati alitabasamu na kusema, "Wewe ni mkaidi, unajua." Na Austin alicheka kimya kimya. Polepole, Nora akawa zaidi ya msaidizi kwa Austin. Akawa mtu aliyemwamini, mtu angeweza kuongea naye, mtu aliyemfanya ahisi anatambulika. Kila jioni alipofika nyumbani, aliketi kando ya mama yake na kumwambia kila kitu. "Mama, leo shangazi Nora alinipa wali. Mama, nilimwoshea sahani zake leo. Mama, shangazi Nora ni mwema." Vivian alisikiliza kwa macho laini. "Mungu ambariki mwanamke huyo," kila mara alisema. "Yeye ni zawadi kwetu." Mchana mmoja, Nora alipompa Austin pakiti nyingine ya chakula, aliinama na kuuliza, "Austin, naweza kukutana na mama yako siku moja? Nataka kumwona. Nataka kujua anaendeleaje." Austin alipepesa macho kwa mshangao. "Unataka kuja nyumbani kwetu?" "Ndiyo," Nora alisema kwa tabasamu la joto. "Ikiwa tu atakubali, nataka kumtembelea." Jioni hiyo, Austin alikimbia nyumbani haraka. "Mama, shangazi Nora anataka kukuona. Anataka kuja nyumbani kwetu." Vivian alishtuka mwanzoni. "Mimi?" aliuliza. "Kwa nini?" "Anataka kujua unaendeleaje. Anataka kukuona." Vivian alitabasamu polepole. "Mwambie anaweza kuja. Ningependa kukutana na mwanamke anayemlisha mwanangu." Austin aliitikia kwa furaha. Siku mbili baadaye, Nora alifunga duka lake mapema kuliko kawaida. Alivaa gauni rahisi, akabeba chakula cha ziada kidogo na mfuko mdogo wa nailoni na kusubiri Austin amalize kufagia kona ndogo aliyopenda kufagia. "Uko tayari?" aliuliza. "Ndiyo shangazi," alijibu, akiwa ameshika mkono wake. Walitembea pamoja kupitia barabara yenye vumbi. Moyo wa Nora ulipiga kwa kasi. Hakujua nini cha kutarajia. Walipofika kwenye jengo ambalo halijakamilika, Nora aliingia ndani kwa upole. Chumba kilikuwa na mwanga hafifu na kidogo. Vivian alilala kwenye mkeka mwembamba, uso wake ukiwa umechoka lakini wenye joto. "Habari ya jioni mama," alisema kwa upole alipoingia. Vivian alitabasamu kwa udhaifu. "Lazima wewe ndiye Nora mwanangu anayemzungumzia." "Ndiyo mama," alijibu kwa kuinama kwa unyenyekevu. "Nimeleta chakula kidogo. Natumai kitasaidia." Macho ya Vivian yalijaa machozi. "Asante. Asante kwa kututunza." Nora aliketi kando yake, akiushika mkono wake. "Yeye ni mvulana mzuri na nitaendelea kumsaidia. Hauko peke yako." Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, Vivian alihisi tumaini likimjaa na Nora alihisi kitu cha kina kikimvuta kuelekea familia hii. Wiki mbili baadaye, mbali sana na nchi hiyo, mwanaume mtanashati aliketi kimya ndani ya ndege yake binafsi ya kifahari, akiwa na glasi ya divai mkononi. Taa laini ndani ya ndege ilifanya uso wake kung'aa, lakini macho yake yalionekana kuwa mbali, yakiwa yamepotea katika mawazo mazito. Mwanaume huyo alikuwa Gabriel. Nguo zake zilikuwa za gharama kubwa. Saa yake ya mkononi iling'aa sana. Kila kitu kumhusu kilionyesha kuwa alikuwa tajiri sana na mwenye nguvu. Lakini moyo wake haukuwa na amani.
Aliangalia nje ya dirisha la kabati mawingu yalipokuwa yakipita chini ya ndege. Pumzi ndogo ilitoka midomoni mwake. Hatimaye ninarudi nyumbani, alinong'ona mwenyewe. Sasa Gabriel alikuwa mwanzilishi mwenza wa kampuni kubwa ya teknolojia ya kimataifa. Yeye na timu yake walikuwa wameunda programu ya kompyuta maarufu sana ambayo sasa ilikuwa na thamani ya mabilioni ya dola. Na sasa alikuwa akirudi nchini. Kulikuwa na mtu aliyekuwa akimfikiria kwa miaka. Mtu ambaye hakuwahi kumsahau. Mtu aliyempa upendo wakati hakuwa na kitu. Mtu aliyemsaidia wakati hakuwa mtu yeyote. Vivian. Aligusa kifua chake kidogo kumbukumbu zake zilipojaa akilini mwake. Vivian, natumai uko sawa, alisema kwa upole. Huko nyuma aliposafiri kwenda nje ya nchi, siku zake za kwanza zilikuwa nzuri. Yeye na Vivian waliongea kila siku. Lakini kisha jambo la kutisha lilitokea. Simu yake iliibiwa. Alipoteza anwani zake zote. Samahani, Vivian. Nilijaribu kutafuta njia ya kukupata. Aliangalia glasi yake ya divai na kuhema tena. Nataka tu kumuona tena. Natumai hakukata tamaa na mimi. Natumai alisubiri. Alifunga macho yake kwa muda, akishikilia wazo la tabasamu lake, sauti yake, upendo walioshiriki. Asichojua ni kwamba Vivian alikuwa akipambana kuishi, akiishi katika jengo ambalo halijakamilika. Alipokuwa ameketi ndani ya ndege, akimfikiria Vivian na maisha yao ya zamani, ndege ilitua polepole kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Alipotoka nje, gari aina ya SUV likisindikizwa na malori matatu ya usalama ya kibinafsi lilikuwa tayari linamsubiri kumpeleka hotelini. Austin aliendelea kwenda kwenye duka la Nora kila siku. Alimsaidia kufagia mbele. Aliosha sahani ndogo. Na kila alipofanya kitu, Nora alitabasamu na kusema, "Austin, wewe ni mvulana mwema sana." Austin alitabasamu zaidi sasa. Macho yake yalionekana kung'aa kuliko hapo awali. Hatua zake zilikuwa nyepesi. Alicheka wakati mwingine, kitu ambacho hakuwa amefanya kwa muda mrefu. Nyumbani, Vivian aligundua mabadiliko hayo. Uso wake dhaifu ulilainika kila alipoingia. Mama, leo shangazi Nora amenifundisha wimbo mpya. Mama, amesema mimi ni jasiri. Mama, amenisimulia hadithi. Vivian alisikiliza na kutabasamu. Ingawa mwili wake ulikuwa dhaifu, moyo wake ulikuwa na matumaini tena. Wikendi nyingine, Nora alifunga duka lake mapema na kuwatembelea. Alileta vitu vidogo, matunda, biskuti na chakula. Kila ziara ilihisi kama mwanga ukiingia kwenye chumba chao kidogo chenye giza. Vivian alianza kuhisi upweke ukipungua. Maumivu yake bado yalikuwapo. Ugonjwa wake bado ulikuwapo, lakini sasa alikuwa na mtu anayejali. Mtu aliyeongea naye kama vile ana thamani. Mchana mmoja, Nora alikaa nje ya chumba chao akimsimulia Austin hadithi. Austin alisikiliza kwa umakini kamili, kisha akakimbia ndani baadaye kumwambia Vivian kila neno. Vivian alitabasamu kwa furaha yake. Hakuna hata mmoja wao aliyejua kwamba si mbali sana jijini, mpenzi wa zamani wa Vivian aliyepotea alikuwa amerudi nchini akimtafuta. Baada ya wiki moja nchini, Gabriel hatimaye alianza kufuatilia hatua za Vivian. Alirudi mahali pa zamani walipoishi pamoja. Alitembea kwenye boma polepole, akiangalia huku na kule, akitumaini kuona uso anaoujua. Mwanamke mzee aliyekaa kwenye kiti cha mbao aliangalia juu na kuganda. Gabriel, alisema kwa mshangao. Ni wewe, Gabriel? Aligeuka haraka. Ndiyo, ndiyo mama, unanikumbuka? Bila shaka, alijibu. Uliishi hapa na Vivian. Gabriel alisogea karibu, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Mama, tafadhali. Nimekuja kumtafuta. Unajua aliko sasa? Mwanamke mzee alishusha pumzi nzito. Mwanangu, uliondoka na muda mfupi baadaye Vivian aligundua kuwa ni mjamzito. Macho ya Gabriel yalipanuka. Mjamzito? Alinong'ona. Ndiyo, mwanamke huyo alisema. Alipata mtoto wa kiume, lakini kisha akaugua, akaumwa sana. Hakuweza kulipia chochote tena. Siku moja, alifunga vitu vyake na kuondoka. Hakuna anayejua alienda wapi. Gabriel alimeza mate kwa shida. Maneno yake yalimtua kama jiwe zito. Vivian alikuwa na mtoto. Mtoto wa kiume. Mwanawe.
Alishika kichwa chake kwa muda, akijaribu kupumua. Kwa hiyo aliondoka na mtoto? Aliuliza kimya kimya. Ndiyo, mwanamke huyo alijibu, na hakumwambia yeyote alikoenda. Gabriel aliangalia pembeni, macho yake yakiwa na unyevu. Vivian, uliteseka peke yako. Aligeuka tena kwa yule mwanamke mzee, sauti yake imejaa nguvu mpya. Asante mama. Asante kwa kuniambia. Lazima nimpate. Lazima niwapate wote wawili. Mwanamke mzee aliitikia kwa huzuni. Natumai utawapata mwanangu. Gabriel alitembea kurudi kwenye gari lake polepole, kifua chake kikiwa kizito, lakini akili yake ikiwa imeamua. Hakuwa anamtafuta mwanamke aliyempenda zamani tu. Alikuwa akitafuta familia yake, Vivian wake, mwanawe. Na hangeacha hadi awapate. Jioni moja, Gabriel aliketi katika sebule kubwa ya jumba la kifahari alilokuwa amenunua katika eneo la kifahari jijini. Wasiwasi uliandikwa usoni mwake wote. Alichukua simu yake na kumpigia dereva wake. Umeangalia sehemu zote nilizokuambia? Gabriel aliuliza. Ndiyo bosi, dereva alijibu. Kila sehemu, lakini hakuna anayemjua mwanamke anayeitwa Vivian. Gabriel alifunga macho yake kwa muda. Alimwazia Vivian na mtoto ambaye hakuwahi kumjua. Alifikiria mateso ambayo lazima walipitia peke yao, bila msaada, bila mategemeo. Wazo la Vivian akihangaika na wazo la mwanawe mwenyewe akiteseka mahali fulani jijini lilimfanya afikirie ni watu wangapi wengine walikuwa wakipitia maumivu hayo hayo. Ni kina mama wangapi zaidi ni wagonjwa kama Vivian? Alijiuliza. Ni watoto wangapi wanateseka kama mwanangu? Na hapo hapo Gabriel alifanya uamuzi. Ikiwa hakuweza kumpata Vivian bado, angalau angewasaidia watu kama yeye. Kisha akamwambia dereva wake, tafuta hospitali za mitaani katika sehemu za ndani za jiji. Nataka kutoa michango kwa wagonjwa. Dereva wake alijibu mara moja, sawa bosi. Asubuhi iliyofuata, simu ya Gabriel ililia ikionyesha ujumbe. Dereva wake alikuwa amemtumia anwani ya hospitali ndogo iliyojificha mbali ndani ya eneo la vijijini. Gabriel alisimama, akachukua koti lake na kuelekea nje. Renji yake nyeusi na malori matatu ya usalama yalikuwa tayari yanamngoja. Dereva wake alimfungulia mlango kwa upole. Aliingia na wakaondoka. Muda si mrefu walifika kwenye barabara mbovu zenye vumbi na majengo ya zamani pande zote. Gabriel aliangalia nje ya dirisha. Hapa ni mbali, alinong'ona. Watu hapa lazima wanateseka. Ghafla tumbo lake lilitoa sauti ndogo. Aligundua alikuwa na njaa, lakini walikuwa ndani sana ya eneo la vijijini. Hakuna mgahawa mzuri ulioonekana. Alikuwa akiishiwa na chaguzi. Kisha akaiona duka dogo lakini safi la chakula kando ya barabara. Moshi ulikuwa ukitoka kwenye sufuria nje. Benchi ya mbao ilikaa mlangoni. Ilikuwa rahisi lakini ilionekana safi. Simama hapa, Gabriel alisema. Magari yote manne yalisimama mbele ya duka hilo dogo. Dereva wake alishuka haraka na kumfungulia mlango. Aliingia, lakini kabla hajaingia ndani, kitu kilimvutia. Mvulana mdogo mwembamba, mkimya, mwenye umakini. Alikuwa akiosha sahani kando ya duka kwa mikono yake midogo. Maji ya sabuni yalirukia kaptura yake, lakini hakujali. Aliosha kila sahani kwa uangalifu. Gabriel alimwangalia kwa karibu. Njia yake ya uangalifu ya kuosha sahani, mtazamo wa polepole na makini usoni mwake, vilimrudisha Gabriel kwenye utoto wake mwenyewe. Hii ilimfanya atabasamu na pia ilimfanya awe na hamu ya kumjua mvulana huyo. Alitembea polepole kuelekea kwake. Jina lako nani, kijana? Gabriel aliuliza kwa upole. Mtoto aliangalia juu. Austin, alijibu. Gabriel aliitikia kwa kichwa polepole. Austin, jina zuri. Kabla Gabriel hajasema kitu kingine chochote, mwanamke kijana alitembea kuelekea kwao. Alikuwa Nora. Habari ya mchana, bosi, Nora alisema kwa heshima. Karibu. Ungependa kununua nini? Gabriel alimwangalia kwa muda, kisha akaangalia tena kwa Austin. Kitu fulani kuhusu mvulana huyo kilivuta umakini wake. Macho yake yaling'aa, lakini uso wake ulikuwa makini sana kwa mtoto. Na bado aliendelea kuosha sahani kwa umakini mwingi.
Gabriel alihisi udadisi wa ghafla ukiinuka kifuani mwake. Madam, naweza kuuliza kwa nini mvulana huyu hayuko shuleni? Leo ni Jumatatu na ni karibu mchana tayari. Nora alitulia. Tabasamu lake lilififia kidogo alipomwangalia Austin kwa macho ya huzuni. Hayuko shuleni kwa sababu mambo ni magumu kwake. Mama yake ni mgonjwa sana. Hawezi kufanya kazi. Hawezi kumudu ada ya shule. Gabriel alimwangalia tena Austin na kitu ndani yake kilibadilika. Huruma ya polepole na ya kina ilijaa moyoni mwake. Mpango wake wa asili ulimjia akilini. Alikuja kutoa msaada kwa wagonjwa. Labda hapa ndipo alipohitaji kuanzia. Naweza kumwona mama yako? Gabriel aliuliza kwa upole. Nora alisogea mbele kidogo, macho yake yakikunjamana kwa tahadhari. Bosi, kwa nini unataka kumwona? Nahitaji kujua. Siwezi kuruhusu tu mtu yeyote amfate mvulana huyu nyumbani. Lazima niwe na uhakika sababu yako ni salama. Gabriel aliitikia kwa upole, akielewa wasiwasi wake. Naheshimu hilo. Siko hapa kudhuru yeyote. Nimekuja eneo hili kwa sababu ninapanga kutoa msaada kwa watu wagonjwa katika hospitali za mitaani. Nataka kusaidia familia zinazoteseka. Uliponiambia mama yake Austin ni mgonjwa sana, nilifikiri labda naweza kumsaidia pia. Nora alimwangalia tena, wakati huu akiwa na uso laini zaidi. Sawa, alisema polepole. Ikiwa sababu yako ni kusaidia, basi unaweza kuja nasi. Nyumba yake si mbali. Gabriel alimwashiria dereva wake. Nora alifunga duka lake haraka, kisha akashika mkono wa Austin walipoingia kwenye moja ya magari na wakaondoka. Waliendesha kupitia njia nyembamba. Hatimaye walifika kwenye jengo dogo lililochakaa. Hapa ndipo tunapoishi, Austin alisema. Kifua cha Gabriel kilibana. Alipiga hatua polepole ndani ya jengo na alipoingia kwenye chumba kidogo, aliganda. Mdomo wake ulifunguka kidogo. Mikono yake ilianguka pembeni mwake. Moyo wake ulisimama kwa muda. Akiwa amelala kwenye mkeka mwembamba, mdhaifu, mchovu sana, akipambana kupumua, alikuwa mwanamke aliyekuwa akimtafuta miaka yote hii. Mwanamke aliyempenda, Vivian. Gabriel alimwangalia kwa mshangao, asisogee. Hakuna kitu duniani kingeweza kumwandaa kwa wakati huu. Gabriel alisimama katika chumba hicho kidogo, ameganda. Macho yake yalipanuka, midomo yake ilitetemeka. Vivian! Vivian, alinong'ona. Vivian alifungua macho yake dhaifu polepole. Mwanzoni hakuweza kuona vizuri, lakini macho yake yalipopata mwelekeo, aliganda pia. Gabriel, alinong'ona, sauti yake ikitetemeka. Ilionekana kana kwamba ulimwengu wote umesimama. Kabla yeyote hajasema neno lingine, Gabriel alikimbilia mbele. Walinzi, alipiga kelele. Mbebeni kwa uangalifu. Mpelekeni hospitali ya karibu sasa hivi. Lazima apate matibabu mara moja. Walinzi wake walisogea haraka na kumwinua Vivian kwa upole. Austin alisimama kwenye kona moja, akishtuka na kuchanganyikiwa. Alimshika mkono Nora kwa nguvu. Shangazi, tunaenda nao, alinong'ona, sauti yake ikitetemeka. Ndiyo Austin, Nora alisema kwa upole. Tunaenda na mama yako. Wote wawili waliwafuata walinzi nje na moja ya magari lilikuwa wazi kwa ajili yao. Nora aliingia na Austin akimshikilia karibu mlango ulipofungwa. Msafara wa Gabriel uliondoka kwa kasi, ukielekea moja kwa moja hospitalini. Huku Gabriel akiwa kwenye gari moja, walinzi wakiwa wamembeba Vivian kwenye lingine na Nora na Austin mdogo katika la tatu, wakiomba kimya kimya Vivian aishi. Hospitalini, madaktari walimkimbiza Vivian kwenye wodi ya dharura. Walifanya vipimo. Walikagua upumuaji wake. Walipima damu yake. Waliangalia jinsi ugonjwa ulivyokuwa umemwathiri vibaya. Baada ya saa kadhaa, daktari alitoka nje kukutana na Gabriel. Bosi, alisema, ni mgonjwa sana, lakini bado kuna tumaini. Anahitaji upandikizaji wa figo haraka iwezekanavyo. Ikiwa sivyo, hali yake itazidi kuwa mbaya. Gabriel hakupoteza hata sekunde. Aligeuka kwa daktari. Anza mchakato, alisema kwa uthabiti. Weka nafasi ya upasuaji nje ya nchi. Tumia hospitali bora zaidi. Nitashughulikia kila kitu.
Alichukua simu yake na kuanza kupiga simu za dharura. Sauti yake ilikuwa thabiti. Moyo wake ulikuwa unatetemeka. Alikuwa tayari kufanya lolote kwa ajili ya Vivian. Wakati yote haya yanafanyika, alimkumbuka pia Austin na Nora. Alimgeukia mmoja wa walinzi wake. Mchukue mvulana na binti huyu nyumbani kwangu. Hakikisha wanastarehe. Nora alipigwa na butwaa. Bosi, kwa nini? Kwa nini unajali kiasi hiki? Unamjuaje mama wa Austin? Gabriel alijibu tu. Utaelewa baadaye. Kwa sasa, tafadhali mtunze Austin. Nora aliangalia uso wa wasiwasi wa Austin na kukubali. Sawa bosi. Nitakaa naye. Alimbinya mkono Austin kwa upole walinzi walipowaongoza kwenye SUV. Waliondoka kuelekea sehemu ya jiji iliyojaa nyumba nzuri, jumba la kifahari la Gabriel. Austin aliangalia nje ya dirisha kwa mshangao. Shangazi, tunaenda kuishi hapa? Aliuliza. Kwa sasa, Nora alisema kwa tabasamu dogo. Uko salama. Ndani ya siku tatu, kila kitu kilikwenda haraka. Gabriel alipanga kila hati iliyohitajika. Alilipa bili za matibabu na Vivian alisafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya upasuaji. Gabriel alijitolea kutoa figo yake. Operesheni ilichukua saa kadhaa. Madaktari walifanya kazi kwa uangalifu na hatimaye operesheni ilifanikiwa, lakini Vivian alilazimika kukaa hospitalini kwa siku chache ili kupona. Siku kadhaa baadaye, Vivian alipopata nguvu kidogo zaidi, alisikia hatua za polepole zikiingia wodini mwake. Chumba kilikuwa kimya. Alifungua macho yake kwa upole na kisha akamuona Gabriel. Alisimama kando ya kitanda chake akisogea kwa uangalifu kwa sababu alikuwa bado anapona baada ya kutoa figo yake. Uso wake ulionekana mchovu kidogo, lakini macho yake yalikuwa laini na yamejaa upendo. Alivuta kiti karibu na kuketi polepole kando yake. Vivian, alisema, sauti yake imejaa hisia. Uko salama sasa? Vivian alipepesa macho, amechanganyikiwa. Nini? Nini kilitokea? Gabriel, kwa nini tulipoteza mawasiliano? Ulienda wapi? Nilitaka kukuambia wakati ule. Nilitaka kukuambia nilikuwa mjamzito. Austin ni mtoto wako. Nilitaka ujue. Gabriel aliinama karibu na kushika mkono wake kwa upole. Vivian, alisema kwa upole. Najua. Najua sasa. Macho dhaifu ya Vivian yalipanuka kidogo. Unajua? Gabriel aliitikia kwa kichwa polepole. Ndiyo. Niliporudi nchini, nilienda kwenye boma la zamani tulipokuwa tukiishi. Mwanamke mzee pale alinikumbuka. Aliniambia kila kitu. Alisema muda mfupi baada ya mimi kuondoka, uligundua kuwa ni mjamzito. Alisema maisha yalikuwa magumu. Alisema uliugua na ikabidi uhame. Macho ya Vivian yalijaa machozi. Gabriel aliendelea, sauti yake ikitetemeka kwa hisia. Niliposikia hivyo, niliposikia una mtoto, mtoto wangu, ilinisukuma hata zaidi. Nilijiambia lazima nikutafute hata iweje. Hiyo ndiyo sababu nilitafuta kila mahali. Hiyo ndiyo sababu sikuacha. Vivian aliziba mdomo wake kwa mkono wake dhaifu huku machozi yakimtiririka mashavuni. Vivian, alisema kwa upole, wewe ni moyo wangu na sasa ninajua Austin ni mwanangu. Alitulia akishika mkono wake kwa nguvu zaidi. Sitaruhusu kamwe nyote mteseke tena. Vivian alishusha pumzi polepole, nusu maumivu, nusu faraja, huku machozi yakimtoka usoni. Vivian, alisema kwa upole, nilivamiwa kwenye barabara yenye giza nikiwa nje. Simu yangu iliibiwa. Nilipoteza anwani zangu zote. Sikujua namba yako kichwani. Vivian alisikiliza kimya kimya. Nilijaribu kukutafuta, lakini hakuna aliyejua uliko. Nilifanya kazi katika mgahawa mdogo nikiwa nasoma. Niliweka pesa na kununua simu mpya. Nilipata kozi ya mtandaoni. Niliisoma na ilibadilisha maisha yangu. Kozi hiyo ilinifanya kuwa mtaalamu wa teknolojia. Nilianzisha kampuni na nikafanikiwa. Nilipanga kurudi hapa na kukutafuta. Vivian aliziba mdomo wake, machozi yakimtiririka usoni. Gabriel, alinong'ona. Nilifikiri umenisahau. Kamwe, alisema kwa upole. Hata kwa siku moja. Wote wawili walilia na kukumbatiana.
Mioyo yao hatimaye ilipata amani baada ya miaka ya maumivu. Vivian aliuliza ghafla, "Austin yuko wapi? Yuko sawa?" Gabriel alitabasamu kwa upole. "Yuko sawa. Yuko na muuza chakula nyumbani kwangu. Wako salama." Vivian alishusha pumzi dhaifu ya faraja. Wiki zilipita polepole na wote Vivian na Gabriel walipona polepole. Mwishoni mwa wiki hizo, hatimaye waliruhusiwa. Ilikuwa wakati wa kwenda nyumbani. Vivian alitembea polepole kuelekea SUV iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yao. Miguu yake ilikuwa bado dhaifu, hivyo Gabriel alimshikilia kwa upole na kumsaidia kuketi vizuri. Dereva alifunga mlango na kuwaendesha moja kwa moja kutoka hospitali hadi uwanja wa ndege. Waliruka kurudi nyumbani. Ndege ilipotua, dereva wa Gabriel alikuwa tayari anawangoja uwanja wa ndege. Dereva aliwapeleka moja kwa moja nyumbani. Ndani ya jumba la Gabriel, Austin na Nora waliketi pamoja kwenye kochi refu. Walikuwa wakisubiri karibu kwa kukosa uvumilivu. Austin aliendelea kuangalia mlangoni huku wasiwasi ukiwa umeandikwa kwenye uso wake mdogo. Ghafla, mlango ulifunguka. Moyo wa Austin ulisimama kwa sekunde moja. Kisha akamuona. "Mama," alipiga kelele. Vivian alifungua mikono yake. "Mama!" Austin alikimbia moja kwa moja mikononi mwake, akilia na kucheka kwa wakati mmoja. "Mama, unaweza kutembea?" alisema, akimkumbatia kwa nguvu. "Ndiyo mwanangu," Vivian alinong'ona. "Ninaweza kutembea tena." Nora alisimama kutoka kwenye kochi akishtuka na kufurahi. "Mama Vivian, jiangalie," alisema kwa tabasamu. "Unaonekana una nguvu. Namshukuru Mungu." Vivian alitabasamu, lakini kisha tabasamu lake lilififia polepole. Uso wake ukawa mtulivu, makini na wenye mawazo. Alimwangalia Gabriel aliyesimama kando yake. Kisha akamwangalia Austin. "Austin," alisema kwa upole, "njoo ukae chini. Mama anataka kukuambia jambo muhimu." Austin aliketi polepole, bado ameshika mkono wake. Vivian alivuta pumzi ndefu. Sauti yake ilikuwa laini lakini thabiti. "Mwanangu, mwanaume huyu aliyesimama kando yangu, Gabriel, ni baba yako." Austin alipepesa macho. Mdomo wake mdogo ulifunguka kwa mshangao. "Baba yangu," alinong'ona. Nora aliziba mdomo wake akishtuka. Kila kitu ghafla kilileta maana kwake. Sasa alielewa kwa nini Gabriel alijali sana, kwa nini alichukua hatua haraka kumwokoa Vivian, kwa nini macho yake yalilainika wakati wowote alipomwangalia Austin. Gabriel alisogea karibu na kupiga magoti mbele ya Austin. "Austin," alisema kwa upole, "najua sikuwepo wakati uliponihitaji. Najua sikuwepo ulipozaliwa. Lakini nakuahidi, kuanzia leo nitakuwa hapa daima. Sitaondoka tena." Austin hakujua jinsi ya kuitikia. Macho yake yalijaa. Mikono yake ilitetemeka kidogo. Aliitikia tu kwa kichwa polepole na tabasamu dogo la aibu. "Sawa," alinong'ona. Gabriel alimkumbatia kwa upole. Vivian alimgeukia Nora. "Nora, asante kwa kumsaidia mwanangu, asante kwa kumlisha. Asante kwa kumwona na kumjali wakati mimi sikuweza kusimama. Ulimfanya ahisi kupendwa." Macho ya Nora yalijaa machozi. "Mama Vivian, nilifanya tu kile kilicho sahihi," alisema. Gabriel aliitikia kwa kichwa. "Nora, ulisaidia familia yangu kabla hata sijawapata. Kwa hilo, ninashukuru." Alitulia kwa muda, kisha akauliza kwa wema. "Nora, ungependa kukuza biashara yako ya chakula?" Nora alitabasamu kwa aibu. "Ndiyo bosi, lakini nataka kumaliza shule kwanza. Nimekuwa nikiweka akiba kwa ajili yake polepole." Gabriel aliitikia kwa kichwa tena. "Nora, unaishi wapi?" "Ninaishi peke yangu katika sehemu ndogo ya chumba kimoja," alijibu. Gabriel aliitikia kwa kichwa polepole. "Kesho," alisema, "nitakupatia nyumba, apartment nzuri, iliyo salama." Macho ya Nora yalipanuka. "Nyumba kwa ajili yangu?" alinong'ona. "Ndiyo," Gabriel alisema. "Unastahili maisha bora." Siku iliyofuata, Gabriel alimpeleka Nora kwenye jengo zuri na sehemu nzuri ya jiji. Alimkabidhi kundi dogo la funguo. "Hiyo nyumba ni yako," alisema. "Utaishi hapa.
Nora alikodoa macho funguo hizo kwa kutokuamini. Asante bosi. Sijui hata jinsi ya kusema asante. Gabriel alitabasamu na kutikisa kichwa. Hauhitaji. Ulimsaidia mwanangu. Hiki ni kidogo naweza kufanya. Gabriel pia alianza kupanga maisha ya baadaye ya Nora. Alijua kuendesha biashara ya chakula na kusoma pamoja kungekuwa kwingi sana. Hivyo alipanga wafanyakazi ambao wangefanya kazi moja kwa moja chini ya jina lake. Siku kadhaa baadaye, Gabriel aliwaomba wote waingie kwenye renji yake. Hakuna msafara wakati huu, gari moja tu. Waliingia kwenye jengo kubwa. Nora alitoka nje kwanza. Macho yake yalipanuka alipoona mgahawa mpya mkubwa wenye bango angavu. Nora's Kitchen, jiko la Nora. Aliziba mdomo wake kwa mshtuko. Hilo ni jina langu, alinong'ona. Ndiyo, Gabriel alisema. Huu ni mgahawa wako. Nimekupatia mahali hapa. Wafanyakazi wataendesha ukiwa shuleni. Machozi ya Nora yalianguka polepole. Hii ni kweli? Aliuliza kwa sauti inayotetemeka. Ni kweli, Gabriel alisema. Kisha akampa bahasha. Nora aliifungua polepole. Mikono yake ilitetemeka, macho yake yalipanuka. Ni barua yangu ya kujiunga na shule, alinong'ona. Nimepata nafasi shuleni. Ndiyo, Gabriel alisema kwa uchangamfu. Maisha yako ya baadaye yanasubiri. Wiki zilipita. Vivian alizidi kuwa na nguvu siku baada ya siku. Nora alianza kujiandaa kwa masomo yake. Mgahawa ulifunguliwa kikamilifu. Maisha yao yakawa angavu tena. Kidogo kidogo. Jioni moja tulivu, wakati wa chakula cha jioni, Gabriel alisafisha koo lake. Vivian, alisema kwa upole. Aliangalia juu kwake. Gabriel alisimama kutoka kwenye kiti chake, akapiga goti moja chini na kushika mkono wake. Hebu tufanye kila kitu kuwa rasmi, alisema kwa upole. Vivian, utolewa nami? Vivian aliziba mdomo wake, machozi yakijaa machoni mwake. Ndiyo, alinong'ona. Ndiyo, Gabriel. Austin aliruka kwa furaha. Gabriel alimkumbatia Vivian kwa nguvu. Miezi miwili iliyofuata walifanya harusi nzuri. Maisha ya Vivian yalirudishwa. Ndoto za Austin zilirudi. Maisha ya baadaye ya Nora yalifunguka na Gabriel hatimaye alikuwa na familia aliyopoteza kwa miaka. Siku chache baadaye, Gabriel alianza kuandaa hati zao za kusafiri. Alitaka Vivian na Austin wakahamie naye nje ya nchi ili waweze kuishi pamoja kama familia yenye furaha. Wiki moja baadaye, kila kitu kilikuwa tayari. Walifunga mabegi yao, wakamuaga Nora kwa upendo na kusafiri nje ya nchi kuanza maisha mapya yaliyojaa amani na matumaini. Nora alibaki nyuma, lakini maisha yake hayakuwa sawa tena. Aliendelea na elimu yake, aliishi katika nyumba yake mpya na biashara yake ya mgahawa ilikuwa na nguvu kila siku. Hakuwahi kusahau somo lililobadilisha kila kitu. Tendo moja la ukarimu linaweza kufungua milango ambayo hakuna aliyetarajia na linaweza kubadilisha maisha milele. Mwishowe, hadithi hii inatukumbusha jambo muhimu sana. Tendo moja dogo la ukarimu linaweza kubadilisha maisha mazima. Wakati mmoja wa upendo unaweza kuokoa moyo uliovunjika na mkono mmoja wa msaada unaweza kuinua familia kutoka kwenye maumivu hadi kwenye furaha. Nora hakujua kwamba kumpa chakula mvulana mwenye njaa kungefungua mlango wa miujiza. Ukarimu haufi kamwe. Daima hutafuta njia ya kurudi. Labda si leo, labda si kesho, lakini daima hurudi na baraka. Watazamaji wangu wapendwa, mnaonaje kuhusu hadithi hii yenye kugusa moyo? Tafadhali shirikisheni mawazo yenu katika sehemu ya maoni. Ningependa kusoma kutoka kwenu. Na unajua nini? Katika siku chache nitapakia hadithi nyingine ya kuvutia sana. Kwa hivyo, hakikisha una subscribe kwenye chaneli yangu na kuwasha kengele ya taarifa ili uarifiwe mara tu hadithi itakapotoka. Ikiwa umefurahia hadithi hii, tafadhali bonyeza kitufe cha like na ushiriki share na marafiki zako. Asante sana kwa kutazama.